Habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV, ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Mbele yako ni moja kati ya vijana ambao mimi binafsi sitozungumza chochote kinachomuhusu. Nadhani wewe utamsikiliza na atakwambia ni kitu gani hasa ambacho leo ametuletea. Brother, mambo vipi?
Fresh kama kawaida.
Nyumba kwema?
Kwema kabisa.
Mbona kinyonge mzee, vipi? Njaa au ugonjwa?
Amna, si unajua ikifika asubuhi ile mikakati nini mishe kama ikiwa imepagawisha unakuwa umevurugwa kidogo. Yeah.
Brother, anakufahamu kama nani?
Da, mimi nafahamika kama K-Stopper fundi yani.
Nani?
K-Stopper fundi.
K-Stopper fundi. Huu ni fundi kutoboa au fundi madirisha, fundi kujenga au fundi wa nini?
Da, yani kiufupi yani ni ufundi wa vitu vingi sana, ila nipo kwenye harakati za mziki ndio maana nikajiita K-Stopper fundi.
K-Stopper fundi.
Yeah, namaliziaga msitu huwezi kuukata kwa wembe.
Au sio?
Yeah.
Okay. Na wewe kwenye harakati za mziki ni nani hasa ambaye unahisi kama anakuvutia ama alikuinspire zaidi kuingia kwenye mziki?
Da, yani msanii mmoja ambaye ananiinspire yani huwa anamkubali sana Konde Boy yani. Yeah, kwa sababu ana mikiki fulani, muda mwingine unakwambia kwamba yeye jeshi, yani inamaanisha yani anajiamini yani.
Kama ulivyokuwa wewe Stopper.
Yeah, kama nilivyokuwa mimi Stopper fundi. Yeah.
Kwa nini Harmonize na si mtu mwingine kwenye game? Kuna wasanii wengi sana bosi wangu.
Unajua kila binadamu kwamba ana tekniki zake ambazo anazozipenda kutoka moyoni. Yaani mimi kama mimi huwa toka kitambo, yani toka kitambo nipo shule huwa alikuwa ananikosha sana katika miziki yake, yani ananigusa yani kiufupi. Yeah.
Wanasema asilimia kubwa ya watu ambao wanaelewa ngoma za Mwamba ni wale waliotokea kwenye maisha ya kawaida mtaani na maisha magumu, kwa sababu ndicho anachokizungumzia. Hiyo ndo kitu ambacho alikuwa anakukosha wewe, kwa sababu anaimba maisha unayoyaishi, au unapenda mziki wake tu kwa ujumla?
Yaani kiufupi ni vyote viwili wanavipenda kwa sababu maisha ninayoishi yani ni kama yeye alipotokea, pia vile vile kimziki da. Yaani ule mwamba kiufupi uko vizuri. Namkubali vibaya mno.
Una nyimbo ngapi za Mwamba ambazo unasema ikipigwa hii, najua Mwamba washafanya yake?
Yaani kwamba ngoma ya kwanza kabisa ile aliyoiachia ya kwanza Ayola, alafu ukija kuna ngoma aliipiga na Mondi, yani alikuwa ananikosha, yani hadi staili zake nikimwangalia mwamba huwa anafly vibaya mno. Na leo hii kwamba unakuta kwamba kampenda mchumba yule pale yule, mpaka anamuimbia magoma, unajua inafurahisha sana yani ambavyo vitu anavyovifanya yeye, mimi mwenyewe natamani nivifanye kama anavyofanya yeye. Yani kiufupi kwamba ni uko vizuri.
Naona goma nataka kuliimbia nini?
Yani natamani sana na mimi siku hata nipate kamuonekano fulani nikutane naye na mimi japo nimwambie bwana mimi mwenyewe na mtu ambaye namkubali, yani natamani nimuimbie lakini sasa bado. Yeah.
Wewe unaimba mziki gani bosi wangu?
Mimi naimba muziki wa Singeli, Singeli Laza. Yeah.
Singeli imekuwa na tamaduni ya kuamsha sana saizi kwenye show. Bongo Hip Hop na Singeli wamekuwa na nguvu kubwa sana kwenye shows. Vipi, una uwezo wa kwenda kukompiti na wale waliotangulia au kipi hasa kilichokufanya uingie kwenye Singeli na si aina nyingine?
Yeah, yani kiufupi kwamba napambana kwenye muziki wa Singeli kwamba nina uwezo na natumaini kwamba nitafika pasipo kikwamo kwa kumuomba Mungu, na vile vile nataka nipambane nao ambao waliokuwa juu, kwa sababu naambiwa siku zote aliyekuwa juu ndo kumwangalia, sio aliyekuwa chini. Ila wao wa juu wanatuangalia sisi wa chini, je tunakujaje? Ya, ni hivyo yani.
Ulishawahi kurekodi bosi wangu?
Ya, nilishawahi kurekodi na ngoma yangu, na ngoma zangu zipo nyingi, sema niliachia kama mbili zipo mtandaoni na moja inapigwa redio Wasafi, nimepata bahati pale ngoma yangu inapigwa, ni hivyo yani, nashukuru Mwenyezi Mungu.
Hongera sana. Wanasema muziki ni changamoto nyingi sana, inahitaji kujitoa, kujituma na mambo kadha wa kadha. Wewe ni changamoto gani hasa ambazo umekumbana nazo kwenye safari yako? Naamini bado unaenda na hujafika unapotamani kufika maybe, lakini ni changamoto zipi ambazo underground si huwa mnakumbana nazo huku street?
Ya, ni changamoto ni nyingi. Endapo kama naanza mziki wangu, kipindi naanza kabisa, changamoto za kutembea na miguu hapa na pale kutokana na percent unayoipata ni ndogo, na vile vile huwa napambana sana kwenda kuwaomba mablaza wakubwa ambao walionivuka katika tasnia ya mziki ili mradi nifikishe lengo. Pia vile vile kuna changamoto unapofika studio, yani ni hivyo, na kuwaomba mashabiki ili mambo yaende sawa. Ya.
Na kitu gani ambacho unaweza ukajivunia wewe kama wewe? Unasema nani bwana unstoppable au stopper?
Ya. K-Stopper fundi. Yani kitu cha kwanza ambacho ninachojivunia, kwanza nilikuwa na tasnia ya kumuomba Mwenyezi Mungu sana ngoma yangu igongwe kwenye media kubwa, na nashukuru Mwenyezi Mungu imegongwa. Pia vile vile najivunia kwa najivunia inapigwa na watu wanaisikiliza, ila bado nipo kwenye mapambano ya mziki ili mradi nifike mbali.
Yeah.
Wanasema mkulima yeyote bwana tunasifia tukimuona ama tukimkuta eneo kabisa akiwajibika. Wewe unaweza ukawa unaongea sana lakini ndo vile tena chenga. Unaweza ukatuonyesha kitu gani unacho?
Naweza nikakuonesha kwa sababu unaambiwa siku zote mkulima, ili ujulikane mkulima lazima uwe na jembe begani au panga. Lakini kwamba unasema mimi mkulima kisa umevaa nguo chafu afu mtu aamini tu mkulima, labda fundi gereji. Kwa hiyo lazima uwe na jembe au uwe na panga, mtu aseme da, huyu kweli mkulima, asili yake inajulikana.
Twenzao tuonyeshe. Ni vipi bro? Twende.
Nikiwa na pesa natumia mi mwenzenu sibakishi. Nikiwa na pesa natumia mi mwenzenu sibakishi. Nikiona bia mistopa ndo anapanda ibilisi. Nikiona bia mi mwenzenu ndo anapanda ibilisi. Oh, tunywe tulewe tufurahi jama, maisha yenyewe ya sasa kula ujana. Tunywe tulewe tufurahi jama, maisha yenyewe ya sasa kula ujana. Iweje nilale ndani kama mtoto, bora nikeshe nje kama popo. Ha, ha. Ha, no stress nawakilisha habari ya mjini siku hizi wanavuta shisha. No stress tunawakilisha habari ya mjini siku hizi wanavuta shisha. Ona tena wanainama kidogo. Ni vitu kama hivyo yani huwa tunapambana navyo.
Sasa hongera sana mwanangu, sauti ipo and congratulations kwa hilo, hongera mno.
Ya, nashukuru kwa kunipa hongera. Ya, na wewe vile vile hongera sana.
Wanasema vijana wengi wenye uwezo mkubwa ndo ambao huwa hawaendi bwana. Of course mimi binafsi nimependa sauti yako, nimependa kipaji chako. Unazungumziaje sasa, nini hasa hitaji lako wewe kwenye muziki wako kwa sasa?
Yaani hitaji langu kubwa kwamba la kwanza namuomba Mwenyezi Mungu ili nifikishe lengo hapo. Vile vile natumaini kwamba kipaji changu ambacho ninachokifanya ili mashabiki walionizunguka, jamii yote kiujumla, yani wanipe support, ndio kikubwa mno ambacho ninachokitaka kutoka kwao, kwa sababu akishanipa support mimi ndo nitafika ambapo ninapopataka. Lakini kama ukikosa support huwezi ukafika unapopataka. Kwa hiyo ni hivyo, nawaombea Mwenyezi Mungu mashabiki zangu wanisikilize na wanikubali, wanipe support ili nifikishe lengo. Hicho ndo kikubwa.
Ugumu wa undergrounds ni kupata collaboration. Vipi kwa upande wako, umejaribu kutafakari ama kutafuta ushirikiano na wasanii wengine?
Da, yani kikubwa nimejaribu kutafuta, lakini kwamba yani ni bado kiufupi, kwa sababu unaweza ukamfuata mtu kipindi hichi hapa ambacho hujulikani kabisa. Vile vile kwamba unaweza ukamfuata akakwambia bwana, hebu subiri kwanza mdogo wangu, tengeneza sauti vizuri mradi uje tufanye collab, kwa sababu tukishafanya collab chafu naweza nikakushusha kimziki ukapotea kabisa. Kwa hiyo wanapambana sana ili mradi nijitengeneze, hata siku nikipewa collab kwamba nifikishe na yeye mwenyewe nimfurahishe ili tufikishe lengo.
Wewe unajisikiaje mtu anakuambia tafuta ngoma nyingine tuje tufanye na si hii?
Yaani huwa najisikia faraja sana, kwa sababu mtu ambaye anakuambia kwamba wewe unajua aliyakuwa kwamba uwezo wako mdogo, yani inakuwa kama anakutengenezea mazingira wewe kupotea. Lakini mtu anayekuambia ukweli kwamba bwana mdogo wangu, hebu jitahidi kwanza, mziki kweli unajua lakini bado sana, yani kwa uwezo bado, kwa hiyo inabidi upambane. Kwa hiyo pale mimi najisikia faraja kwa sababu kanambia ukweli. Lakini ukiniambia kwamba tufanye tu, tunaweza tukafanya jambo likawa baya kabisa, afu ukapoteza mashabiki wenyewe wote, ukawa umefeli katika mziki wako. Yeah.
Vipi dusko dusko za shows zishaanza kuingia?
Dusko dusko kiukweli ni bado, ila nilipambana sehemu moja tu, nilibatizaga kupanda, nikaimba, nikaperform vizuri. Nashukuru Mwenyezi Mungu kwamba walinikubali na wanatamani niendelee kufanya, lakini si unajua katika project zetu lazima mameneja kidogo wanakuwa na confidence zao za kutengeneza mziki wa kitasnia kwamba ili nifike mbali, nifikishe lengo. Kwa hiyo meneja huwa anastendia masuala hayo. Kwa hiyo mimi nipo chini ya meneja, ndio maana natulia kwanza, namsikiza meneja anasema nini.
Wanasema ili uende mjini ufanye jambo kubwa, kiki ni lazima. Wewe unaamini kwenye kiki?
Ya, yani kitasnia kwamba inawezekana nikaamini, kwa sababu mziki wetu wa leo 290% kwamba wengi wanatumia kiki, ila mimi naamini, huwa naamini kwanza Mwenyezi Mungu ndio kwanza wa kumtanguliza, afu kiki inafuata, kwa sababu bila Mwenyezi Mungu unaweza ukafanya kiki lakini kiki yako ikawa haina maajabu.
Kwa umewahi fanya kiki?
Kiukweli bado sijawahi kufanya kiki, ila kitasnia mziki wa kibongo Huwa anasema kwamba bila hakiki kwamba huwezi ukasogea.
Unaamini hilo?
Huwa naamini afu huwa siamini kwa sababu bado sijalifanya hilo jambo. Yeah.
Na kuna wimbi kubwa sana la hawa ndugu zetu wanaoita machawa sasa, kwamba wao wanakuza mziki au wanaharibu mziki. Ninyi ni
Hata sisi wasanii wadogo tu tukifanya mziki huwa lazima tuwe na machawa. Unajua machawa ni mtu ambaye wa pembeni kidogo, aidha anamshauri meneja au anamshauri msanii. Yani ndo ninavyojua mimi ndo anaitwa chawa. Yani hicho ni kawaida kwa sababu si msemo umekuja sasa hivi, kila dunia miezi inavyozidi kwenda miaka kwa misemo inabadilika yani. Kwa hiyo ni hivyo yani.
Kwa na wewe unaweza kuwa na machawa wako hapa Vingunguti.
Mimi bado kusema ukweli machawa bado sijawapata, ila nina washikaji zangu tu wanaonisupport, lakini machawa bado sijawapata. Yeah.
Ehe, una kipi cha mwisho kabisa? Nani ambaye ungetamani ukutane naye kwa wasanii wakubwa kwa sasa?
Da! Yaani kama nilivyoanza awali nasema kwamba kwanza la kwanza namkubali Jeshi. Afu la kwanza kajipa jina hatari sana kwa sababu hakuna mnyama ambaye polini anasumbua kama tembo, aguswi na mnyama yoyote kama unavyojua, kwa sababu si wengine si unajua tumetokea Uswahilini vijijini, yani polini ile sana, kwa tunajua tekniki zao. Yani kiufupi kwamba Jeshi uko vizuri na mimi natamani sana nifanye naye ngoma. Yani nilipenda sana kama ngoma alofanya sasa hivi ile alomwimbia Kajala miswala ya milenji, si unajua mimi mwenyewe nikiwa natamani na mtu wangu ambaye ananisumbua namkubali, lakini ananiambia da wewe nini wewe hata 10,000 ya msuko tu nywele unashindwa. Da. Kwa unakuta unapagaa. Kwa hiyo natamani sana nifanye ngoma na Konde Boy. Yani kiufupi napenda sana ngoma zake.
Hebu ngoja hapo. Kwa mwanetu kuna pisi inatukazia hivi yani kama inatupiga chini kisa hatuna mtonyo.
Ya hivyo vitu vinatokea, huwa vinatokea kwa kila binadamu, ila
Tunazungumzia kwako sasa.
ya yani hiyo kitu ni ipo kwamba nafanya mziki lakini unakuta ukirudi nyumbani una maajabu na pesa nini, sio maajabu labda ya kimapenzi au sio, lakini ni maajabu ya kipesa. Unakuta mtu we nini, mimi nasuka nywele za 30,000, wewe una 3,000, 2,000 itanisaidia nini? Kwa hiyo unakuta unakonda kiasi fulani, japokuwa unafanya mziki unakuwa na stress kibao. Kwa hiyo unafanya vitu ambavyo vilivyokuwa muda mwingine unaweza ukajiona kama unaharibu, lakini unajitahidi kuzuia moyo ili ufanye kitu kizuri.
We, you girls bana, mnatulia brothers in town right now. Pesa inatafutwa. Mbona ninyi mnashindwa kuipata bwana? Anyway, turudi kwa Jeshi. Wewe unapenda kwa sababu analinga na amemzawadia kitu kikubwa mpenzi wake, right?
Ya, nimefurahi, yani kiufupi nimefurahi. Unajua unapokuwa na mchumba au sio bwana? Kiufupi ni kumzingatia. Hata sisi ambao tunapitia mitihani kama hiyo kwamba ndio hivyo hatuna, lakini mchumba ni mazumuni kabisa, kikubwa mno ni kumgharamia.
Na ukifanikiwa kuonana naye Harmonize utamwambia nini?
Da, nikifanikiwa kuonana naye blaza, kwanza nitampa respect kwa sababu anajua. Afu lingine kwamba nitamuomba japo tufanye hata collab moja. Yaani nafsi yangu itafurahi sana siku kama hiyo, kwa sababu nitajihisi yani kwanza nitalala na furaha, afu vile vile yani nitakuwa na enjoy, yani kila ninapopita na enjoy na kama nipo na Jeshi kushoto yani.
Au sio?
Yeah.
Bwana, shukrani sana mzee.
Nashukuru sana.
Huyo ni Mwamba bwana ambaye amesema yeye moja kati ya kiu zake kubwa sana ni kukutana ama kuonana na Jeshi. Nini maoni yako? Acha comment hapo chini, lakini pia umeona uwezo wake, kipaji kipo, so kwamba anaigiza ama anazungumza tu, nadhani ameimba na umemsikia. Jambo la msingi ni kusubscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV, lakini pia usisahau kuturn on notification, kubonyeza alama ya kengele hapo chini, na ukitaka contact na Mwamba hapo tupigie namba zinapita hapo chini, mimi nitakulink up naye moja kwa moja. Hii ni Hatua TV with you every